Huku shughuli ya kuhusisha umma katika kutoa maoni kuhusu bima mpya ya afya ya jamii SHIF ikiendelea, athari za mpango huo kwa kampuni za kibinafsi za bima hazijakuwa bayana, ikizingatiwa kuwa waajiri watalazimika kumlipia kila mfanyakazi asilimia 2.75 ya mapato kama bima ya afya ya SHIF. Kutokana na hali hiyo, kampuni za kibinafsi za bima zimeanza kutanua sekta zinazolenga kutoa huduma mbalimbali na bima ya afya ili kujistiri kwa kipindi cha uwezekano wa kupungua kwa mapato kutoka kwa waajiri. Miongoni mwa sekta zinazotumiwa sasa ni ile ya ujenzi kwa kutoa bima kwa wajenzi na wanunuzi wa nyumba za makazi. Kampuni ya bima ya GA imekuwa ya kwanza kusaini mkataba wa Buy Rent Kenya kutoa bima kwa wanunuzi wa nyumba kupitia jeki za kampuni ya huduma dijitali ya MTech ili kuhakikisha usalama wa nyumba na mali penye mkasa. Serikali inajitahidi kuhimiza Wakenya kumiliki nyumba kama njia mojawapo ya kuimarisha maisha ya Wakenya.
Buying home insurance quite little time with a click of a button and 5 minutes customer journey. You walk the process end to end, something that would take you days.
We are covering all general insurance products and life insurance products. And as a platform as a service, we believe in integration and aggregation.
Will help our property seekers in their home insurance buying experience. Why? Because it'll bring convenience and value, because it's a quick step.